Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo? Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mpasuko unazidi kushuhudiwa ndani ya kitengo cha ulinzi, ama ukipenda kitengo cha usalama, mahala ambapo wale maafisa wa polisi ambao hawakubaliani na serikali ambayo iko mamlakani wameanza kung'olewa kwenye kazi zao, alafu wanatiwa mbaroni. So ukionekana kwamba unapingana na serikali ambayo iko mamlakani na wewe ni afisa wa polisi, number one, unaachishwa kazi. Number two, unakamatwa. Unanielewa wapenzi watazamaji? So does it mean that maafisa wa polisi wao wakiona hii serikali ikiwanyanyasa wananchi, wakiona hii serikali ikiwanyanyasa wao wenyewe, waache kuzungumza? Kuna afisa wa polisi mwenye anaitwa Cop Shakur ambaye aliweza kupewa adhabu, yani suspension, kutoka kwa kitengo cha polisi baada ya kuweza kushiriki maandamano ya kupinga mswada wa bajeti wa mwaka 2024/25, ameweza kukamatwa. Yule afisa wa polisi mwenye aliweza kushiriki maandamano ya Gen Z kwa kuweza kupingana na serikali ambayo iko mamlakani, akionekana aliweza kutiwa mbaroni. Katika taarifa ambazo zinazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii, wapenzi watazamaji, zinaashiria kwamba Cop Shakur aliweza kutafutwa na kitengo cha DCI mpaka nyumbani mwake, lakini walipoweza kukosa kumpata nyumbani mwake, waliweza kumtrack Bwana Shakur baada ya kuwasha simu yake ya mkononi, wakamtrack wakampata. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kisha wakamwelekeza kwenye korokoro. Just imagine ni afisa wa polisi. Alikamatwa baada ya kuweza kuachishwa kazi mwaka uliopita. Alisimamishwa kazi last year. Na sababu kuu ambayo iliweza kufanya kusimamishwa kazi, wapenzi watazamaji, ni kushiriki maandamano ya Gen Z ya kupingana na mswada wa bajeti pamoja na kupingana na utawala ambao uko mamlakani. Afisa huyo wa polisi mwenye ameweza kutiwa mbaroni, mwenye anajitambulisha yeye mwenyewe kama aliyekuwa sasa afisa wa polisi, former security officer and human rights, yani mtetezi wa haki za kibinadamu, aliweza kujipatia umaarufu kutoka kwa Wakenya haswa baada ya kuweza kuweka bunduki chini na akashiriki kwenye maandamano ya Gen Z kipindi cha maandamano ya mwaka uliopita. Kwenye picha zake ambazo ziliweza kusambaa mitandaoni, mpenzi mtazamaji, ziliweza kuonyesha afisa huyo akiwa ameweza kuinua mabango kama haya. Ukitaka kumjua afisa ambaye ninazungumzia ni huyu huyo mwenye unaona hapo, mwenye aliweza kuinua hizo karatasi akisema kwamba should be free, we should be free. Unafikiria tax sana Zakayo, power belongs to the people. Huyu ni afisa wa polisi. Sasa huyu mwenye aliweza kuachishwa kazi ndio huyu alikuwa anainua hayo mabango akimwambia kwamba we should be free. Bwana Ruto, umeweza kufikiria ushuru sana, mamlaka ni ya wananchi. Pamoja na bango lingine ndilo la pili, alikuwa amesema kwamba we are not having a conversation with Zakayo kama hajaweza kushuka. Unakumbuka kile kipindi cha maandamano ya Gen Z? William Ruto aliweza kukosa pa kutorokea mpaka akaweza kuwaomba Gen Z afanye kikao na wao. Gen Z wakakataa kwamba hawataki kikao na Rais Ruto kwa sababu yeye ni mkora, maybe ataweza akawanunua Gen Z wawili watatu awapee kazi na maandamano yale yaishe. Lakini sasa huyu Shakur Cop Aliweza kusema kwamba hatutaki mazungumzo na Bwana Ruto kama hajaweza kushuka. Kushuka ni kugani alikuwa anamaanisha? Kutoka mamlakani. Picha nyingine ndio hiyo bado. Tax tunalipa, analipa nayo ndege aende achukue loan tulipe. Huyu ni huyu afisa mwenye aliweza kutiwa mbaroni. Unasikia alikuwa amesema kwamba sisi wa Kenya tunalipa ushuru, alafu yeye analipa ule ushuru wetu ndege, anaenda kuchukua loan tukuje kulipa tena. I think huyu afisa wa polisi alikuwa na message ambayo ilikuwa ina make sense. Alikuwa na message ambayo ni mzuri sana. Unajua aliweza kushiriki maandamano na sababu kwamba iliweza kufanya kaachishwe kazi ni kwa kuweza kushiriki maandamano. Akiwa kwa yale maandamano tena aliweza kuonekana akiwa na bango kama hili: I'm doing this on behalf of the government employee who is tired of Zakayo but can't say anything because kazi itaenda. Huyo afisa wa polisi aliweza kusema kwamba ameweza kujiunga na vijana wa Gen Z kuandamana kwa sababu kuna Mkenya pale nje mwenye ako na kazi anaogopa kwenda kuandamana kwa sababu kazi itaisha. Huyu alikuwa amejitolea kuweza kuleta mabadiliko kabisa. Bango lingine ndilo hili. Akaweza kuambia serikali kwamba we want justice, not your deepest condolences. Nakumbuka kile kipindi Gen Z waliweza kuuawa kwenye streets walipokuwa wanaandamana, viongozi waliweza kujitokeza wakisema kwamba condolences to the families, condolences to the families, alafu afueni ya haraka kuelekea kwa wale ambao waliweza kuumizwa kipindi cha maandamano. Huyu afisa aliweza kujitokeza akasema kwamba tunataka haki na wala hatutaki arafa zenu za kutakia heri ya afueni pamoja na kutakia familia ambazo zimeweza kupoteza wapendwa wao kipindi cha maandamano. Alielewa wapenzi watazamaji. Alafu picha ya mwisho ni ile ambayo aliweza kuambia maafisa wa polisi hivi: guns should not be used on peaceful protesters. Save them, stock bullets for Haiti gangs. Huyu ni afisa wa polisi mwenye aliweza kuambia maafisa wengine wa polisi kwamba hizi silaha, bunduki pamoja na risasi hazipaswi kutumika kuwaua watoto wa watu Gen Zs ambao hawajaweza kukosea mtu yeyote. Gen Zs ambao wanataka mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Badala yake hizo risasi mnapaswa kuweza kuzichunga ziende kuwaua wale majambazi upande wa Haiti. Mimi naona hizi meseji zake zilikuwa za ukweli, zilikuwa za sawa, lakini wanasema kwamba hakuna kitu kibaya zaidi ambacho kinauma kama kumwambia mtu ukweli. Let me tell you, William Ruto anazidi kuambiwa ukweli na Gen Z, lakini hasikii vizuri. Akaambiwa ukweli na huyu afisa wa polisi, baadhi yake kusikia vizuri, akamfuta kazi. Sasa hivi ameweza kumkamata. Uliona juzi Justin Muturi aliweza kumwambia Rais Ruto kwamba tuache mambo na abduction. Ile ilikuwa ni ukweli. But sasa wale watu ambao wanakaa karibu na Rais Ruto wamesikia vibaya. Ukweli uuma. Kama unataka kuamini kwamba ukweli ni mbaya, enda ambia jirani yako kitu, ile siri ambayo unajua hujawahi mwambia. Enda ambia jirani yako siri ambayo unajua haujawahi mwambia, mtakosana. Ama ukute kwamba jirani yako ni mlevi na ako na gari, umwambie jirani, bana, sisi tunataka tuendelee kukuona bana, wacha kukunywa pombe mpaka unalewa chakari na unaendesha gari. Mtakosana na yeye. Lakini siku ambaye atakuja kupata madhara kutoka kwa ile pombe ambayo anakunywa ama kutoka kwa kile kitu ambacho uliweza kumkataza, ndiye atakumbuka kwamba mtu fulani aliweza kunikataza lakini sikusikia. The same as huyu afisa wa polisi alijaribu kupitisha ujumbe kuelekea kwa serikali yake Rais Ruto, ila wakakataa kumsikiliza. Na kusikiliza ambako waliweza kumsikiliza ni kumwachisha kazi, na sasa hivi wameweza kumkamata wapenzi Watazamaji, I'm 100% sure kwamba sio huyu afisa wa polisi peke yake ndiye ameweza kupingana kisiasa na utawala ambao uko mamlakani. Sio huyu afisa wa polisi peke yake, nina imani kwamba ndiye ameweza kutofautiana kimrengo na serikali ambayo iko mamlakani. Tuko na maafisa wa polisi ambao hawakubaliani na utawala ambao uko mamlakani, ila wanalazimishwa kwenda kazini. Yaani tuko na maafisa wa polisi ambao wanalilia mshahara kidogo kiduchu, nyumba ambazo wanalala si pazuri, lakini wanaogopa kuongea kwa sababu wakiongea watapewa disciplinary action. Wewe umeona mpenzi mtazamaji, wewe unaona serikali imeweza kufanya vizuri kumkamata huyu kijana ambaye ni Shakur, afisa wa polisi, kwa kuweza kuzungumza ukweli kweli? Haya mambo ambayo ameweza kuyazungumza hapa yalikuwa ni mabaya? Si ni mambo ambayo ni ya ukweli? Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.